Ya, ni kweli. Sasa
Tunaye katibu mkuu, simwite mzee, ni katibu mkuu.
mzee wangu ni mzee wangu mimi ananizidi umri, katibu mkuu wa
Yes, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa anasikika hapo hewani.
mzee Msigwa.
Nakusikia Baba Levo mpaka natamani kuimba kamserereko.
Bale
Ukipatia danga ya kupanda.
kamserereko na ndo kamewaponza ako. Sasa hebu tuambie vizuri ni nini kilichotokea na kwa nini imekuwa ni kwa upande mmoja na upande wa pili mpaka imefikia hatua na wao pia wameanza kulaumu kwa nini serikali imeweka nguvu kwenye upande mmoja au support kwenye upande mmoja na upande wa pili mmewacha kimya.
Kwa Kikinga tunasema this is very unfortunate. Yaani ni bahati mbaya tu mjadala umeenda kwenye huo mlengo, lakini jambo lenyewe lilikuwa jepesi. Yanga waliandika barua wakaomba wasaidiwe kusafirisha mashabiki 48 kwenda Pretoria. Barua ya Yanga tumeipata mapema. Walipokuwa wanaondoka tukawajibu kwamba serikali itatoa hiyo fedha, na haikutolewa hapo hapo. Unajua michakato ya serikali haiwezi kuwa titi kwa tatu. Wewe Baba Levo unajua umekuwa kwenye halmashauri unafahamu.
Yeah.
Lakini tukiwa tumewajibu Yanga, tunasubiri utaratibu wa Simba, watu wakaibuka, kwa nini Yanga peke yao? Lakini baadaye tukapata barua ya Simba na yenyewe tukafanya uamuzi kwamba na wao tunawapatia. Sasa barua ya Simba ilikuwa ina maombi makubwa kidogo, ambayo kwa hatua za haraka haraka kidogo imekuwa vigumu kuifikia. Lakini tukasema hata kama hatuwezi kulitekeleza hili, basi kama ambavyo tumefanya kwa timu moja, pia tufanye kwa timu nyingine. Kwa tumetangaza kwamba gharama za Yanga kwenda Pretoria kwa mashabiki ilikuwa ni kama milioni 42 na kitu hivi. Kwa hiyo kiasi hicho hicho ambacho tutakitoa kwa Yanga tutakitoa, hatujatoa. Maanake wameanza kunipigia mpaka baadhi ya mashabiki wa Simba, nimejifunza kumbe kuna makomando wananipigia, mbona hela bado mpaka saizi hamjatoa? Nikamwambia waambie viongozi wako wa Simba wanipigie, lakini pesa bado hatujatoa. Kwa hiyo kiasi kile kile ambacho tumekitoa kwa Yanga pia tutakitoa kwa Simba.
Okay, sasa
Kwa sababu hiyo ni sehemu tu ya gharama. Kwa sababu hiyo fedha hata hao Yanga wenyewe haitoshi hata kwa 5% ya gharama zao za kwenda South Africa. Ni token ambayo ndio
swali langu ni moja tu. Umesema kwamba Simba mara kwanza walileta maombi ambayo yalikuwa ni makubwa kidogo. Yalikuwa ni maombi gani?
Simba waliomba kupatiwa ndege ya kwenda Cairo. Unajua kutoka hapa mpaka Cairo kwa basi shughuli yake sio ndogo. Kwa hiyo kwa namna yote usafiri unaotumika huko ni ndege.
Ni kweli.
Sasa upatikanaji wa ndege na gharama za ndege wote nyinyi mnafahamu.
Yeah.
Kuzipata kwa haraka haraka, sisi tukasema basi ili tukabiliane na siasa za Yanga na Simba, walichopata wenzao na wao tuwapatie hicho hicho ili kichangie gharama, kwa sababu hata hao Yanga hiyo milioni 42 sio kwamba ndio inatosha gharama za timu kwenda Pretoria. Hapana, ni tunachangia ili ipunguze mzigo wa gharama za kusafirisha timu.
Sawa sawa. Basi mzee wangu Msigwa, naomba Oscar yuko hapa. Ana maswali yake mwake, unajua huyu ndio mmoja kati ya watu wamechafukwa. Ushaanza kuchafukwa.
Kwanza tunaomba radhi, tumemsimamisha kidogo katibu.
Mserereko.
Sawa. Katibu, lakini kama mtendaji wa wizara inayosimamia pia michezo, hamuoni kama kuna namna mnatengeneza bias? Kwa sababu msimu uliopita Yanga alipewa pia ndege wakati anacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba wameomba this time na wameikosa. Wewe unaitazamaje kama mlezi pia wa hivi vilabu?
Nataka tulitazame mimi na wewe mazingira ya Yanga kupewa ndege. Oscar, wewe ulikaa hapo ukawa unachambua ukasema serikali imefanya uamuzi sahihi, kwa sababu Yanga walikuwa wanakwenda kwenye fainali, na ule mchezo ulikuwa ni muhimu sana kwa timu kupata mapumziko ya kutosha, na walikuwa safari ile kama wangetumia usafiri wa kibiashara wa abiria, walikuwa wanatumia, tulipiga hesabu kwa wakati ule kwa tiketi ambazo tulikuwa tunaweza kuzipata ilikuwa ni kama kwa muda wa saa 18.
Ndio.
Wakati wakitumia ndege ya moja kwa moja ni chini ya saa 10, ni kama saa 7 hivi mpaka 8. Unaona, sasa wataalamu wakatuambia, jamani, huu mchezo ni muhimu sana na unakwenda kuandika historia ambayo Tanzania haijawahi kuipata na itakuwa ni ya kipekee. Kwa hiyo ilivyoletwa ile, na bahati nzuri walileta mapema. Ilivyoletwa ile, basi ikachukuliwa kwa udharura wake.
Kwa udharura wake ndio maana ukafanyika ule uamuzi. Sio kwamba ni upendeleo, hata ingekuwa Simba, hata ingekuwa Ihefu au ingekuwa Tabora United ile ya kule kwako Tabora, tungefanya hivyo hivyo.
Ndio. Lakini kuna mtazamo wa baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama anaona kumekuwa kuna upendeleo hivi, kwa sababu Misri na kule Algeria watu walikokwenda kote mizunguko hiyo na pilika pilika za ndege ziko vile vile, na Yanga alipewa msimu uliopita, Simba kaleta ombi msimu huu na serikali imeshindwa kuwapa hiyo favor au kuwapa huo msaada.
Yanga walikuwa wanacheza kwenye hatua gani, Oscar?
Yanga walikuwa wanacheza finali,
Na hawa Simba wanakwenda kucheza hatua gani?
wanacheza hatua ya robo finali.
Na muda wa maombi ni muda gani?
Muda huo mimi ufahamu.
Kwa sababu hao Yanga wametuambia, wametupa ile taarifa karibu mwezi mmoja na kitu nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa tuna muda hata wa kufanya maandalizi, kwamba wakiangalia sheju yao, mechi ya kwanza ifanyike Dar es Salaam, inayofuata pale lazima watakwama.
Ndio.
Wametuambia mapema. Nakumbuka kwamba kulikuwa kuna tofauti ya siku 3, si unakumbuka vizuri?
Ndio. Kabisa.
Sasa kama ungekuwa wewe ndio mtawala ungefanyaje, Oscar?
Lakini na hata tukirudi kwenye hili swala la mashabiki hao Young Africans ambao ndio walikuwa wa kwanza kuleta maombi na serikali imeyapokea maombi na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa nini isingetumika pia na upande wa pili, labda kwa idadi hiyo hiyo ya mashabiki na wenyewe kuweza kuwafikisha kuliko kuwapa kiasi cha fedha ambacho kimsingi hakitotosha kuwapeleka mashabiki kule Misri?
Halo?
Naam, nakusikia katibu.
Ndio. Sasa unasikia Oscar, hapa mambo yako mengi.
Naam.
Ombi la Yanga lilikuwa rahisi kulipokea kwa sababu hata gharama yake si kubwa.
Ndio. Ndio katibu.
Haiwezi kuwa milioni 48, ni hela nyingi ambayo inahitaji maandalizi makubwa ya muda mrefu. Umenielewa?
Ndio.
Na hata hii ambayo tumeahidi kutoa haiko tayari sasa, itakapokuwa tayari wote watapewa. Sasa serikali kilichokifanya, unajua kwanza ni vizuri Oscar kujua kwamba hiki kilichofanywa na serikali ni kama motisha tu.
Kabisa.
Hizi timu zinatumia gharama kubwa kupeleka hizo timu wachezaji kwenye hiyo michezo kuliko hata kaka mchango kadogo ambako serikali inatoa.
Kabisa.
Na mimi naomba nitumie kipindi chenu kuwaomba Watanzania.
Uko sawa kabisa.
Sasa hivi tuna kazi moja ya kuwaombea Simba, kuwaombea Yanga wakapate matokeo kwenye michezo ya marudio. Hiki kiajenda kidogo kisitugawe na kutuondoa kwenye dua za kuziombea hizi timu, tukakosa hiki kitu muhimu cha ushindi wa mechi za tarehe 5 na tarehe 6. Kwa mimi naomba sana, serikali haiwezi kuibagua Simba hata siku moja, haiwezekani. Nataka wana hasira, anakosea sana, haiwezekani. Haiwezekani tutamtreat Simba, Yanga, timu yoyote itakapofika kwenye level ambayo tunaona serikali inatakiwa kufanya intervention, kuingilia hapo, kusaidia, tutasaidia ili mradi nyuma ya hiyo timu kuna bendera ya Tanzania. Na hiki ndio kikubwa tunachokitafuta. Sasa wakati mwingine najua ni chachandu za Yanga, siasa za Yanga na Simba, lakini sasa zisifike mahali zikatuondoa kwenye malengo yetu makubwa na muhimu kwa faida ya nchi, tukaanza kuzodoana kwa kimchango kidogo ambacho serikali imeamua kuzichangia hizi timu mbili.
Ndio.
Hakuna kitu cha kupitini timu wala upendeleo wala nini, hicho kitu hakipo na hakiwezekani mbele ya serikali hii.
Tunakushukuru sana. Nadhani hili la mwisho la kuziombea timu zetu ni jambo kubwa sana.
Ndio la msingi.
Tunakushukuru sana kwa kutupa ushirikiano.
Asante sana.
Mzee Msigwa. Bana ndugu yangu bana, mmekulumula sasa. Goli la mama bado lipo.
Goli la baba lipo, hatua ya robo fainali ni milioni 10 na tuwaombee Simba na Yanga, atakayefuzu hapo ukienda nusu fainali goli la mama milioni 20 ya goli moja.
Kwa kama kuna timu inataka hela ifunge magoli 30, ichukue hiyo milioni 300 ili
Ndio isafirishe wanani.
Yaani
isafirishe kwa ndege. Haya.
Jana na leo. Jana na leo.